Watu wangu, nakwambia mambo inaendelea kuchemka. Mambo inaendelea kuchemka. Wangũnjiri, Wangũnjiri witũ, Lucy Wangũnjiri. Oh my God guys. Watu wenye hawajui Lucy Wangũnjiri. She have been a Kameme presenter na pia anakuanga na church kubwa yake inaitwa hiyo church inaitwa aje? Evangelism? Sijui evangelism whatever. Hiyo church imeishi kukua pale Ngara hapa River Road. No River Road. Inaitwa Riverbank. Ya Riverbank hapo hapo opposite hapo Ngara, opposite na hiyo daraja iko hapo ya Ngara. Opposite kiwanja ya nini? Kiwanja ya Ngara opposite Riverbank School. Ya naijua sana hiyo church. Inaitwa sijui Evangelism what ya Lucy Wangũnjiri. So guys, nawaambia saa hizi mambo imewaka. Ni kubaya, ni kumoto. We Muigai wa Njoroge hataki ujinga. So Muigai amesema kuwa yani uchungu yenye ako nayo na si ya saa hizi, uchungu yenye huwa inamuuma ni mingi sana juu ya mtu mmoja anaitwa Lucy Wangũnjiri. Akasema kuwa Lucy Wangũnjiri, kwanza amesema yeye mwenyewe Muigai akasema yeye ni mwanaume kwa familia yake na ako na sister watano. He have his 5 sisters. Alafu akasema yeye ako na bibi wangapi? Wawili. Na ako na watoto wao na ako na mama yake. Akasema kuwa mama yake hajawahi sema mambo ya wasichana kutahili. Sasa shida iko hapa, wasichana kutahili. Sijui kama mnajua mambo ya kutahili. Circumcision of girls. So amesema kuwa Wangũnjiri, sorry, kwao mama yao hajawahi waambia mambo ya circumcision, na sister zake pia hakuna mtu mwenye awahi ambiwa akuwe circumcised. Bibi zake wawili hakuna mtu Muigai awahi ambia mambo ya circumcision. Akasema kuwa kuna watoto wa wasichana na hajawahi waambia mambo ya circumcision. But Lucy Wangũnjiri alifanya makosa sana, na hiyo kitu huwa inamuuma mpaka wa leo. Cause alisema Muigai wa Njoroge ndio anaambianga watu. Yani unajua like kuna hii group inaitwa Mungiki. Mungiki. Unajua this group huwa inasemekana kuwa Muigai wa Njoroge is an elder, ni elder wa hii group. Alafu sasa hii group huwa wana sana sana wameweka juu mambo ya circumcision ya wasichana. Na mnajua hii mambo ya circumcision, kwanza kwa Biblia hakukuwa na mambo ya circumcision. But sasa ilikuwa Kenya na ilikuwa enzi za kina shosho wetu, mashosho washosho wetu huko huko. Saa hizi hiyo mambo iliisha. Yeye mwenyewe amesema yeye mwenyewe hajawahi ambia mtu hata mmoja akuwe circumcised. Na hajawahi ongea mambo ya circumcision akasema ni mzuri. Amesema kuwa hiyo ni mambo yenye imepitwa na wakati guys. But amesema kama kuna mtu mwenye huwa anamuuma mpaka wa leo ni Lucy Wangũnjiri. Lucy Wangũnjiri ũrĩa ũtindaga mwenye huwa anashinda akiombesha watu. Yani anaongea kitu kama hiyo na yeye ndio anakuanga pale Sunday. Ha? Oi mwathani, nĩtwagũcokeria ngatho. Lucy Wangũnjiri. Alafu unasema kitu kama hiyo, for sure it's not good. Wewe ni mtu mwenye kwanza mimi nakwambia mimi Lucy Wangũnjiri, ile time nilikuanga mdogo, Lucy nilikuanga kila wakati namsikiza asubuhi. Hata si mdogo. Hiyo 2013, 2014 nilikuwa sana namsikiza akiwa Kameme. Cause ni mtu, he's someone I look up to. But sasa alisema kuwa Muigai wa Njoroge huwa anajua mambo ya circumcision, ndio huwa anaambia watu wakuwe circumcised. Na Muigai chenye huwa inamuuma cause hii kitu wakiwemo Martha Mwihaki Hinga. Martha Mwihaki Hinga yani ni wale watu unajua Martha Mwihaki Hinga anajua sana, anajulikana sana kwa kuanikana. Huwa anaanika watu sana. Kuwa Martha Mwihaki Hinga na wengine wengi huwa kila wakati Wanatukana Muigai wa Njoroge, wanamwambia mambo ya yeye ni yani wanamuonanga ni mbaya, wanamuona ni kama kitu yenye haifai, wanamuona kama ni takataka. But Muigai amesema hata kama huwa anasikia uchungu juu ya hiyo, he is happy and he is proud cause anajua kuwa familia yake inampenda, watoto wake wanampenda, mabibi zake wawili wanampenda, wakiwe anaitwa Queen Stacy, Queen Stacy ndio bibi mdogo na Njeri wa Muigai. Najua mnawajua kuwa bibi zake wanampatia heshima sana na wanampenda. Anasema kuwa yani kwake nyumbani mabibi zake yani they do respect him so much. Hata akitukanwa huko nje ama akionekana sio mzuri, bibi zake na watoto wake na familia yake huwa wanampenda sana and they do value him. Na kutoka hapo akasema kuwa mafansi wake, watu wenye huwa wanamtambua, watu wenye huwa wanatambua nyimbo zake kama mimi. By the way, unaona leo nimeshinda nikisikiza nyimbo yake. Unajua mimi nikifanya kazi napenda sana nyimbo. So nilienda leo hii na sikuwa najua hata by then nitafanya hii video yake. Nilieka nyimbo zake old school cause mi napenda nyimbo zile mzee huwa napenda sana. Mi most of the time hata ukienda sana kwa nyimbo zangu utapata huwa na search na halafu naandika old school. Nikisearch bongo naandika old school. So leo nimeshinda nikisikiza nyimbo zake. So I do for me huwa na respect sana. Huwa napenda hata kama maybe kuna mambo yenye huwa anaweza kuwa afanyi yenye napenda, like sasa kwa mabibi wawili, cause mimi siwezi taka nikuwe na bibi mwenza, wanaitwa aje, ya co-wife. Mi siwezi taka, na maybe hata ndio maana sijaolewa bado. So we yeah, so hata kama kuna mambo yenye yake sipendi, hiyo ni mambo ya life yake. Mi nyimbo zake napenda na hata namtambua sana kwa hizo nyimbo zake. You know. Mi hata saa hizi nikimuona hapa, yani nampatia tu ka hug cause nyimbo zake each and every time nikisikiza huwa na feel vizuri, yani it's something nice. So watu wangu, hiyo ndio udaku. Lucy WANGUNJIRI, WANGUNJIRI wito. Hapo hujafanya vizuri, hujafanya vizuri cause Muigai amesema kuwa hiyo uchungu yani iko ndani yake. Yani ukiona mtu anasema yani hiyo kitu, huyo uchungu ako nayo. Be careful. Enda umuombe msamaha. Kama unajua maybe ulikuwa unaongea tu uongee. Unajua sometimes mtu huwa anaongea kama aongee na ajui maybe kama anakosea mtu. Sometimes we do talk. Ha? Unaongea like mimi saa hizi si nimeongea, but for me like I was thinking I was talking, just talking. Na maybe nikuwe kuna mtu nimeudhi. We tafadhali nisameheeni. Mimi sitaki kuona mambo mabaya. Nisamehe. So Lucy WANGUNJIRI, kama unajua vizuri ulisema hivyo maybe by mistake, just go and ask for the forgiveness. Na cause ulisema in public, just do it in public. Yeah. So guys, nitawaachia hapo, nawapenda sana. Udaku nimewafikishia. We, mambo ndio hayo. Kuweni na wakati mwema and kindly subscribe. Nawapenda.